Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuendelee kujuzana mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni sakata ambalo tumeanza nalo muda mrefu sasa hivi kuhusiana na Kibu Dennis na kile kitu ambacho amekifanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi nimeyasogeza kwako, wadau mbalimbali wakizungumza, lakini kubwa zaidi wasimamizi ambao walikuwa wanamsimamia ambaye ni meneja yake Carlos pia alizungumza, lakini Kibu Dennis alikuwa bado hajazungumza kitu chochote. Lakini kubwa zaidi mengi yanaendelea kuhusiana na issue ya Kibu Dennis, na Jemedari Saidi mchambuzi wa kimichezo ameweka wazi nini hasa kinaendelea sasa hivi kuhusiana na Kibu Dennis na klabu ambayo yuko sasa hivi yuko Norway pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema kwamba issue ya Kibu Denga ngoma nzito. Kristiansund BK Wasanda. Klabu ya Kristiansund BK ya Norway wameandika barua kwa Simba Sports Club wakimwomba Kibu Dennis kwa majaribio. Wamekiri kwamba hawakuambiwa ukweli kuhusiana na mchezaji, hali iliyopelekea wao kufanya makosa ya kuwasiliana na kumtumia mwaliko mchezaji mwenye mkataba unaozidi miezi 6 bila kwanza kuwasiliana na klabu na kupata ruhusa kuhusu kuwasiliana na mchezaji na kumtumia huo mwaliko. Wamekiri pia kukiuka taratibu na kanuni za FIFA na wameiona hatari iliyoko mbele yao. Simba Sports Club wao wako tayari kumwachia Kibu Dennis aondoke, ila wanataka kipengele cha kuuzwa mchezaji kifikiwe tu, ambacho ni dola za Kimarekani milioni 1, ambacho ni sawa na bilioni 2.7 za Kitanzania. Hawataki kusikia kuhusu majaribio kwa kuwa kuna kukosa na kupata. Kitokea kakosa na kurudi, manake watakuwa wametoa mwanya kwa wachezaji wao kuondoka kiuni. Kristiansund BK wao wanaona bilioni 2.7 ni nyingi sana, wanataka suluhu na mnyama amegoma, anataka heshima yake iliyopotezwa. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Kazumari kwa namna ambavyo sakata la Kibu Dennis pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ambayo imeweza kumchukua kutoka Norway ambayo ilimtumia mwaliko na barua iliweza kusambaa kuhusiana na mwaliko ambao Kibu Dennis aliweza kupewa baada kwenda kufanya majaribio, na klabu hiyo imeweka wazi kwamba wao hawakujua kama Kibu Dennis ana mkataba na kikosi, bado ana mkataba ambao ni zaidi ya miezi 6 na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wamekiri kwamba wamefanya makosa na kitu zaidi wanachokitaka ni suluhisho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuona namna gani wanaweza kulimaliza hili swala na Kibu Dennis aweze kuendelea na majaribio yake huko Norway. Lakini upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wao hawana shida kumwachia Kibu Dennis, zaidi wanachokitaka wao ni bilioni 2.7 kwa pesa za Kitanzania ambao ni sawa na milioni 1 ya pesa za Kimarekani ili waweze kumwachia Kibu Dennis. Lakini upande huo wa pili huko Norway wanaona hiyo pesa ni kubwa zaidi, hivyo wanahitaji kuendelea kuzungumza na Simba kuhakikisha kwamba hili jambo linafikia mwisho kuhusiana na Kibu Dennis, kwa sababu walichokifanya wao ni makosa kisheria na wamevunja sheria za FIFA. Hivyo kuna kitu ambacho kama Simba wataamua kwenda kuwashtaki, kuna kitu kitawakuta kwa mujibu wa sheria za FIFA. Hivyo ndivyo mambo yapo kwa namna yake hivyo kuhusiana na hili sakata la Kibu Dennis, Simba pamoja na klabu kutoka Norway. Tuambie kwa upande wako, maoni yako ni yapi? Simba hiki walichokifanya kuhitaji bilioni 2.7 ili kumwachia Kibu Dennis ili tu heshima yao iweze kuwepo, wasifanye kinyemera. Kwa upande wako unachukuliaje? Utatujuza pia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado hujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.